Sasa neno Pasaka, wakati Musa anaachilia mapigo
Now, the day Passover, the word Passover, while Moses was releasing the strike, the smite upon the children of Egypt to release the Israelites, all the miracles which were done, all the miracles which were done in Egypt,
juu ya wana wa Misri kwa ajili ya kuwatoa Waisraeli, miujiza yote iliyotendeka, miujiza yote iliyofanyika Misri ilikuwa
they were commanding them.
inamwamurisha Farao awaachie Waisraeli.
It was commanding Pharaoh to release the Israelites.
Miujiza yote unayoiona hapa, mambo yote yanayotendeka kwenye TV, yote ni nguvu ya kumpiga adui akuachie popote alipokuwa ameshika maisha.
All miracles that you see here, all things that you see on television, all of them are power to hit the enemy to release you wherever he took you.
Mungu anaachilia miujiza kwa ajili ya maisha ya watu yafunguliwe,
God releases miracles for people's lives to be delivered,
maisha ya watu yaachiliwe, familia za watu zifunguliwe.
people's lives to be released, people's families to be released.
Hafanyi miujiza ili watu washangilie tu.
He doesn't do miracles so that people may celebrate.
Hafanyi miujiza ili watu waseme haleluya tu.
He doesn't do miracles for people to just say hallelujah.
Anafanya miujiza ili mikono ya adui iachie maisha yako.
He do miracles so that the hands of the enemy to release your life.
Hata ufufuo wa Yesu, hakufufuka ili watu waseme amefufuka.
Even the resurrection of Jesus. He was not resurrected for people to say he resurrected.
Alifufuka ili maisha yetu yafufuke, familia yako ifufuke, uchumi wako ufufuke, ndoa yako ifufuke, maisha ya watoto wako kielimu yafufuke.
He risen for our lives to reign, for your life to reign, for your economy to reign, for your marriage to reign, the life of your children in education to raise.
Amen. Kwa hiyo ufufuo wa Yesu unaleta matokeo kwako sawa sawa na unavyoamini.
So, the resurrection of Jesus brings results to you according to how you believe.
Ukiuchukua kawaida utakuwa kawaida.
If you take it light, it will be mediocre.
Ukichukua igizo litakuwa ni igizo kwako.
If you take as an acting, it will be an acting to you.
Kwa vyovyote ufanyavyo ni faida kwako au ni hasara kwako wewe mwenyewe.
So anything that you do, it is profit to you or it is loss to you.
Sasa kuliko ulie,
So instead of you crying, instead of you being sad,
kuliko usikitike, kuliko uchukue kama igizo,
instead of taking it as an act,
chukua ufufuo wa Yesu ni serious issue katika maisha yako.
take the resurrection of Jesus as a serious issue in your life.
Amen. Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema amefufuka.
Say resurrection.
Sema amefufuka.
Say he is risen.